Mradi wa Swiofish ulifadhili utafiti kuhusu ukuzaji viumbe maji baharini nchini, ambapo moja ya matokeo yake ni ujenzi wa kituo hiki ambacho kikikamilika kitatoa huduma za utafiti, mafunzo, ugani na uzalishaji mbegu. Ni matarajio yetu kuwa kituo hiki kitaleta mageuzi makubwa katika ukuzaji viumbe maji bahari na hivyo kufungua fursa kwa jamii zinazoishi katika ukanda wa pwani. Pia natarajia kituo hichi kitakuwa na manufaa makubwa kwa watafiti na wanafunzi wa shule kuu wanaoshughulika na fani ya ukuzaji viumbe maji. Wanafunzi watapata fursa ya kufanya mafunzo kwa vitendo na hivyo kujenga umahiri katika shughuli za ukuzaji viumbe maji bahari. Pia watafiti watakuwa wamepata sehemu ya kufanyia tafiti mbalimbali ambazo zitaenda kutatua changamoto za vifaranga, vyakula na mbinu bora za ukuzaji viumbe maji bahari. Natoa wito kwa wadau wote kukitumia kituo hiki pindi kitakapokamilika ili kuweza kuleta matokeo yanayotarajiwa. Nitoe wito kwa mkandarasi Kosea Company Limited kukamilisha ujenzi ndani ya muda uliopangwa na katika viwango stahiki vya ubora. Hati ya mashirikiano tutakayotia sahihi hivi punde itaimarisha mahusiano ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Wizara inatoa ahadi ya kushiriki katika utekelezaji wa masuala yote ambayo yameainishwa katika makubaliano haya. Ninaamini kuwa timu ya wataalamu kutoka pande zote mbili zinazohusika itakuwa inakutana mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa kituo kinaendeshwa kwa ufanisi. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kukubali kufadhili ujenzi wa kituo hiki kupitia mradi wa Swiofish, lakini vile vile nishukuru management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kukubali kutoa ardhi ambako kituo hiki kitajengwa, lakini pia timu ya uratibu ya mradi wa Swiofish kwa kuwa kiungo kati ya wizara na Benki ya Dunia. Pia timu ya kiufundi iliyojumuisha wataalamu kutoka wizarani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wakala wa majengo nchini TBA waliowezesha usanifu wa jengo na wanasheria wa pande zote mbili walioandaa hati hii ambayo tutaisaini hivi punde. Mwisho, napenda kuwaahidi wadau wote wa sekta ya uvuvi kuwa wizara yangu itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau wote wa uvuvi na ukuzaji viumbe maji ili shughuli zao ziwe na tija na kuleta ustawi kwa Watanzania kwa ujumla.
Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuamua kujenga kituo hiki cha taifa cha ukuzaji viumbe maji bahari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwani mlikuwa na mamlaka ya kukijenga mahali pengine popote katika maeneo ya pwani ya nchi yetu. Naomba niseme kuwa mmefanya maamuzi sahihi. Uwepo wa kituo hiki ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kunatoa fursa pana kwa kituo hiki kutumika kwa faida, na kitatoa fursa kwa wanafunzi pamoja na taaluma mbalimbali wanaotoka ndani na nje ya nchi kufanya tafiti zinazolenga katika kuboresha tasnia ya ufugaji viumbe maji. Kituo hiki kimekuja wakati mwafaka katika kipindi hiki ambapo nchi yetu imeamua kwa dhati kabisa kuelekeza jitihada zake katika kutumia rasilimali maji ikiwamo ufugaji viumbe maji ili kujinufaisha kiuchumi katika dhana maarufu ijulikanayo kama uchumi wa buluu. Ikumbuke kuwa ufugaji wa viumbe maji Tanzania unakabiliwa na changamoto kuu mbili ambazo ni mbegu na chakula bora. Kituo hiki kinalenga kutatua matatizo haya mawili ili kuleta ufanisi na tija kwenye tasnia ya ufugaji viumbe maji.